So more details are coming in about that brutal murder of Seth Nyakio, the Zetech University student who was found dead in Biafra Estate in Thika. Now, her mother says that she spoke with her on Saturday. She left on Saturday to go and see a friend in Thika. And then she tried calling her on Sunday and she did not pick her call. And then today she received a cryptic call from someone telling her that her daughter is dead. Now, she left her home and went to Thika and, of course, got police to accompany her to the site where she found the lifeless body of Beth, which of course was naked. She had no clothes on. Now, police reports indicate that she might have been killed today in the morning, and the boyfriend is one of the suspects, though the friend she had gone to see has also recorded a statement with the police.
Before udate someone, before udate mwanaume yoyote ule, hii naongea kwa wale wasichana. Unaona huyu msichana anaitwa Seth Njoki. Njoki alipigiwa simu na boyfriend wake. Mama yake anasema alipigiwa simu, lakini yeye akajua anaenda kwa rafiki yake msichana. So wakati alienda kwa rafiki yake msichana, huko ndio aliuliwa. Before udate mtu, ingekuwa inawezekana onesha wazazi wako una date nani. Ndio huyu rafiki yake naye inasemekana alitoka kwenye alikuwa anatoka akakuja kwa huyo boyfriend wake akapata mwili wake umekufa, amekufa. Na tena isitoshe hata wakampigia mama yao simu, kuja mahali fulani msichana wako amekufa. Na mama yake alikuwa anajaribu kutafuta, alikuwa anampigia simu usiku na hiyo siku, hiyo kuamkia Monday. Hiyo kuamkia Monday alikuwa anajaribu kumpigia simu ashiki. Alipiga simu manake aliondoka nyumbani Saturday, akashinda Sunday, mamake akawa anampigia simu. Alafu Monday ndio mamake alipigiwa simu na rafiki yake wa kisichana akamwambia Njoki amekufa. Na huyu mamake anasema ya kwanza ya kwamba pahali aliona huyu msichana kwanza alirepiwa, mtoto wake alirepiwa na akanyongwa, alikuwa ananyongwa na amerepiwa, yani alirepiwa ile yenye hakuna. Before udate mtu, jiulize huyu mtu anatokea nchi gani? Huyu mtu anatokea wapi? Because najua Kenya watu ni wengi, watu ni wengi Kenya, kuna kabila zote. Mnakumbuka story ya ule msichana yule mwenye aliuliwa na Nigeria na akakatakatwa akawekwa kwa paper bag. Akakatakatwa akawekwa kwa paper bag. Nafikiri wasichana ni kama hakuna kitu mulisoma kwa huyu msichana. Sasa huyu ni msichana wa pili huyu mwenye ameuliwa kinyama. Yaani wewe uko university, mamake amekulipia karo ya kutoka siku ya kwanza ile ulianza mpaka sasa uko karibu kumalizia, kisha ukufe na hakuna faida yenye utampatia, na unakufa kifo, yani kifo ya mapenzi. Unaona hii ni kifo ya mapenzi. Manake nasikia huyo girlfriend wa huyo boyfriend wake walikuwa wanakosana kila wakati. Huyo boyfriend hajashikwa, sasa ndio anashikwa. Tulikuwa na hiyo ya wa Nigerians. Sasa na nyinyi tena mnakuja na story nyingine. Before date mtu, chunguza mtu. Huyu ni mwanaume ako na familia, ni Mkenya ama si Mkenya? Anaweza kunidhuru? Tunakaanga aje naye? Tunakaanga tu, akikasirika anakuanga wa design gani? Ukishasoma mwanaume vile yuko, hakuna siku msichana utauliwa na mwanaume, hata ukiwa uko kwa ndoa, ukiwa umeolewa. Ukisoma mwanaume vile yuko, unajuanga huyu bwanangu huyu siku moja anaweza kunikata kichwa, alafu wewe unajipanganga na mapema. So huyu msichana alitoka kwa mama yake akamwambia naenda kusalimia rafiki yangu. Akaenda akafika kwa rafiki. Wakati alifika kwa rafiki Thika, alifika kwa rafiki Thika. Hapo ndio alifika. Wakati alifika akamsalimia mamake, akajaribu kupiga simu akalala Jumapili. Si kawaida ya msichana kulala Jumapili, kulala kwa watu. Akapiga simu, mama anasema hii simu iko inachukuliwa. Baadaye akapiga akapata simu iko off. Baadaye kuamkia Monday, rafiki yake anampigia simu anamwambia msichana wako amekufa.
Kuja hapo umchukue. Hebu fikiria kama we mama mzazi umetoa school fees hiyo yote, umepoteza hata wacha school fees, umepoteza mtoto mwenye alikuwa akuwe faida kwako. Pengine huyo mtoto ulikuwa unamtegemea. Wewe unafikiri huyo mama anafeel aje? Alafu nyinyi wanaume walafi. Kuna wanaume tu wewe unataka tu udate mtu, ukimwona na mtu uchinje. Ukimwona na mtu unaua. Kudate mtu, mapenzi si mwisho wa maisha. Kama unadate mtu na umeona hamuelewani, hamuendani, wachaneni. Mkiona unadate mtu na hamuendani, au kuzaliwa na mwanaume wewe na wewe mwanaume hukuzaliwa na mwanamke. Kuna yule msichana, yule dereva alikuwa anaambiwa aliuliwa. Huyo naye pia alikufa hivyo hivyo, akabeba mtu, kumbe amebeba mwizi, akaenda akamuua na akamtupa huko msituni. Wanawake tutaisha. Ukidate mtu angalie huyu mtu yuko aina gani. Usikimbilie tu mwanaume kwa sababu umeona ni mzuri, ni handsome, anaongea English ile ngudi gudi. No. Tuangalie ni wapi tunaelekea. Na wewe ukiwa na mtoto wako mfundishe, ingawaje tu hao watoto hata unawafundisha na mtu hata anakuwa na kichwa yake. Sasa huna huyu mama unafikiri huyu mama anafeel aje? Alafu huyu msichana kitambo akate roho, unafikiri alipitia unyama gani? Hebu nyinyi fikirieni. Huyu msichana kitambo aende tu aambiwe amekufa, amekata roho, alipitia mambo gani? Inasemekana kondomu zilipatwa karibu kondomu 100. Unafikiri hao wanaume walikuwa wangapi? Hata walimrape wakaona tu huyu hata tukimwacha akiwa hai atateseka, wacha tummalize tu. Yaani unakutana na mwanaume mnyama anaenda anakuletea wanaume karibu 20. Kwa vile tu pengine ulimcheat tu, pengine ulimcheat tu na mtu mmoja, anakubebea wanaume 20 wanakuja wanalala na we wote. Alafu mwisho anaona unateseka sana. Hii uchungu mi najua kuna mtu anaisikia mahali. Kuna mtu sijui kama wanaume wanajuanga mwanamke anasikianga uchungu, sijui. Kwa sababu hata mwanaume mwenye uko naye bwanako mmoja huwezi kulala naye mpaka asubuhi. Huwezi kulala naye. Je, ukipata wanaume wanakurep karibu 2 hours na si mmoja, ni kama watu 20 ama 10. Manake kondomu zilikuwa mingi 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 sana mingi. Wewe unafikiri huyo msichana alirepiwa na nini? Halafu huyu msichana rafiki yake huyu halijua hii kitu vizuri. Ni aseme tu, atoe aseme nani aliua huyu msichana. Kulala na wanaume wengi ni ngumu, hata mmoja anakushinda, wewe itakuwa unarepiwa. Wasichana, ukidate mtu angalia. Unaona sasa Njoki ameenda, na hivyo ndio ameenda. Na mtu niliwaambia, mtu akiondokanga dunia na kuanga ameondoka, hawezi rudi. So ni wewe uangalie uhai wako. Ukidate na mtu mlete kwenu ajulikane. Patia hata marafiki wako karibu, makazini. Kuna uwezi kosa tu makazini wawili wanakupendea mazuri. Waoneshe kila kitu ukipenda. Wamama wa siku hizi hata ukiwaletea mwanaume imagine hawakatai. Wamama wa siku hizi si kama wamama wale wa kitambo, kina mama zetu wale wa kitambo. Ulikuwa ukimpelekea mwanaume anakuambia sitaki kuona huyo mwanaume. Wamama wa saa hii wana understand. Ukipata mwanaume mletee, mjue kwao, mwambie leo nataka bebu tuende tukaone kwako. Nataka kababa leo tuende tukaone kwako, kababa nipeleke kwako. Nipeleke kwako leo nikapaone. Unaenda unaona kwao. Ukikaa unajua mtu fulani kwao ni hapa. Ukikaa unajua mtu fulani kwao akiniua akinifanyia kitu chochote kwao ni hapa. Kuwa na namba za watu. Mi ndio maana mi hupenda kuuliza mtu namba. Mimi siwezi kudate mwanaume kama sina namba ya mtu wa karibu. Ukiniua nitaenda kupatikana wapi wewe? Ukiniua nitaenda patikana wapi? So guys, tukue careful. Kenya sahii imeharibika. Si wote wanataka. Mulisikia sahii kidney zinauzwa, wamama wameuziwa hospitali. Hospitali mnaenda, makidney unafanyiwa operation uzalie mtoto. Unazaa mtoto na unaacha kidney moja OC. Sahii hakuna mtu mwaminifu sahii Kenya. Sahii Kenya mtu anatafuta pesa kila mahali, huku na huku. Huku na huku. Kila mtu anatafuta miela, anatafuta pesa.
Anatafuta pesa kila njia. So hata mtu kukutoa uhai, hiyo ni pesa tayari anapata. Huwezi jua huyo mwenye amemuonga pesa anataka kufanyia nini, ama anataka tu uondoke duniani akutoe. Njoki ameondoka, kesho hatujui ni nani. Je, kesho ni wewe? Kesho ni wewe unayenitazama, kesho ni wewe. So guys, tuchunge. Hii si mambo ya kuweka matani. Ukidate na mtu jua una date na nani. Usiwahi kudate na mtu ati mnaenda huko kichochoroni, mnaonekana unaenda unabeba mtu. Watu siku hizi wanaitishwa roho za watu. Macho ni pesa, mapua ni pesa, meno ni pesa, mdomo pia ni pesa. Kila kitu. Kidney, hata huko chini pia ni pesa. Kila kiungo sahi kina bei yake. Macho ina bei yake, pua ina bei yake, meno ina, ulimi iko na bei yake. Huko chini pia kunauzwa. So be careful, be careful, una date mtu aina gani. Saa hii ukisimama hivi Mkenya anakupigia hesabu, anaanza kichwa ni milioni 1, kidney ni milioni 2, matiti ni 200,000. Anaanza huko chini ka huko mmekawekelewa huko. Anasema haka tena ni kazuri, naweza kukahangi pahali nikakuwa naangalia hata kama atakuwa amezikwa huko nako kanagonga shilingi 200,000. Chunga, chungeni sana guys. Mi sina mengi lakini chungeni. Sai kumeharibika. Sai kila mtu anatafuta pesa kwa njia yoyote. Sai kila mpenzi, wengine wanatoa watu sacrifice, wengine ni kafara. Sadaka inakuja kwako kwa ina ingine, ina nyingi. Be careful. Kafara si lazima utolewe na mtu siku hizi wa ukoo. Kafara unatolewa hata na mtu wenye unamjua. Rafiki tu anakuchukua na anakutoa kafara. Chungeni. Saa hii Kenya hakuna kazi, watu wameingia kwa majini, mayuminati hizo zote. Watu wanatafuta pesa huko. So be careful. Be careful. Unatolewa kafara na mtu mwenye unampenda. Mpenzi wako unayemuita mpenzi anakutoa kafara. Be careful guys. Kuweni makini. Join my membership guys, ni support kwa kujoin my membership. So guys, subscribe to my channel. Welcome and welcome. I love you so much. Mwah.